Nimesema kama hayo maneno ni ya kweli, mimi nimeyasikia. Kama mtayasikia, na waombeni na nyie, kwa sababu nyie ndio chama na nyie ndio wanachama na nyie ndio mlioandaa mkutano. Sasa kama kuna miongoni mwetu mtu anakwenda anaongea na watu wa serikali ya CCM au wa CCM yenyewe ili wazuie mkutano, tafakari, mtu wa aina hiyo ni wa kwetu kiasi gani? Kama anasingiziwa, samahani. Kama ni ya kweli, tutafakari, tuulizane, hivi kila anayevaa gwanda kama hili ni Chadema kweli? Au ni kama ile hadithi ya mbwa mwitu waliovikwa ngozi za kondoo? Sawa sawa. Hilo niliachie hapo, nizungumze hili ambalo tuna uhakika nalo, hili ambalo tuna ushahidi nalo, hili la polisi, kuzuia mkutano wetu wa jana na wa kesho. Barua ya polisi iko hapa, tunayo. Imeandikwa na mkuu wa polisi wa wilaya ya Same tarehe 5 mwezi Novemba, yani imeandikwa juzi. Inasema hivi: yahusu mikutano miwili ya hadhara tarehe 6 Novemba 2024 na tarehe 8 Novemba 2024 wilaya ya Same. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Pia rejea barua yako yenye kumbukumbu namba hiyo ya tarehe 4 Novemba 2024 ya husika. Ofisi hii inakujulisha kuwa imesitisha mikutano yako ya hadhara miwili ambayo ulipanga kuifanya tarehe 6 mwezi Novemba 2024 Ndungu na tarehe 8 Novemba 2024 Same mjini. Hii ni kutokana kwamba kufanya kwako mikutano hiyo ni sawa na kufanya kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa kabla ya muda wa kampeni kufika, na kampeni inatarajiwa kuanza tarehe 20 Novemba 2024. Tafadhali nawasilisha kwako. Ameweka sahihi yake ndefu hapo, mkuu wa polisi wilaya ya Same. Siku hiyo hiyo akaandika barua nyingine, huyu bwana OCD. Hii barua inasema yahusu mikutano miwili ya ndani ya tarehe 6 Novemba 2024 na tarehe 8 Novemba 2024 wilaya ya Same. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Pia rejea barua yangu yenye kumbukumbu hiyo ya tarehe 4 Novemba 2024 ya husika. Nafikiri amekosea tarehe. Barua yake ni ya tarehe 5. Sawa? Amekosea, kukosea ni binadamu, sio? Kwa tusipige kelele sana. Na wao huwa wanakosea. Sawa sawa. Inaendelea, anasema ofisi hii inakujulisha kuwa imesitisha mikutano yako miwili ya ndani Ambayo ulipanga kuifanya tarehe 6 Novemba 2024 Ndungu na tarehe 8 Novemba 2024 Same mjini. Ombi lako linafanana na la Chama cha Mapinduzi na tuliwazuia kufanya mikutano hiyo. Hivyo tukiruhusu kufanya mikutano ya ndani itakuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Tafadhali nawasilisha kwako Mkuu wa Polisi Wilaya ya Same. Kwa hiyo, kwa barua hizi mbili tumekatazwa kufanya mikutano ya hadhara, wa kwanza wa jana, na tumekatazwa kufanya mikutano ya ndani. Huu mkutano umekatazwa. Tunaelewana? Tusije tukafanya nini? Tusije tuka remba remba. Sawa sawa? Tusije tukaremba remba. Tukasema aliyokataza ni wa jana tarehe 6 na wa kesho tarehe 8, sio wa tarehe 7 leo. Sawa? Huu mkutano umekatazwa. Tunafanya huu mkutano, tunakiuka amri ya bwana OCD. Sawa? Tunakiuka amri ya nani? Ya OCD. Kama tukikamatwa tukapelekwa mahakamani, wataenda kusema hivi, kukiuka amri halali ya bwana mkuu wa polisi wa wilaya. Sawa sawa? Kukiuka amri halali ya bwana OCD. Ndivyo watakavyotushtaki. Swali langu na swali lenu ni je, hiyo amri ni halali?
Sio halali.
Hiyo amri ni halali? Kama amri hiyo ni halali, tutastahili kufungwa. Sheria inasema ukikiuka amri halali unastahili kufungwa. Kama amri sio halali, hujafanya kosa lolote. Kwa tuzungumze uhalali wa amri hii ya OCD ya kutukataza kufanya vikao vya ndani kwa sababu alizozisema. Akiruhusu mikutano ya ndani itaashiria uvunjifu wa amani. Yaani sisi kukaa hapa na kuzungumza mambo haya, hii ni viashiria vya uvunjifu wa nini? Wa amani kwa akili ya mapolisi wetu. Yaani nyie wazee wa Maore na wa Ndungu na wapi mmekusanyika hapa, tunazungumza habari za uchaguzi, tuna viashiria vya nini? Vya uvunjifu wa amani. Hiyo ndiyo akili ya Jeshi la Polisi la Tanzania. Sawa sawa. Sasa tuache hiyo akili yao iko timamu kiasi gani, hiyo tuiache. Tuzungumzie uhalali wa nini? Wa amri hii. Sisi wa vyama vya siasa, sawa sawa, sisi wa vyama vya siasa tumekuwepo kama sisi Chadema tumekuwepo tangu mwaka 1993. Mwaka jana tumesherehekea mwaka wetu wa 30. Sawa sawa. Kuna vyama vingine visivyokuwa CCM Kuna vyama vingine visivyokuwa CCM ambavyo vimekuwepo tangu mwaka 92. Sisi wa Chadema ni wa 93. Lakini kwa ujumla nchi hii imekuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa kihalali kabisa kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria tangu mwaka 92, miaka 32 iliyopita. Katika kipindi chote hiki cha miaka 32 tumefanya mikutano ya hadhara na tumefanya mikutano ya ndani, au nakosea? Ni mara ya kwanza nyie mnafanya mkutano wa hadhara jana? Mmeifanya mikutano ya hadhara hii kwa miaka 32. Sawa sawa. Katika hii miaka 32 kitu kilichoturuhusu kufanya mikutano ya hadhara ni sheria ya vyama vya siasa iliyotungwa mwaka huo, mwaka 92. Sheria ya vyama vya siasa iliyoweka utaratibu wa kusajili vyama, na chama kikishasajiliwa kinakuwa na haki. Sheria ile inasema kila chama chenye usajili wa kudumu kina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano, na kina haki ya kupatiwa ulinzi na msaada wa jeshi la polisi ili kuhakikisha mikutano ya hadhara na maandamano hayo yanakuwa ya amani. Mnanielewa? Mna haki nyie wa Chadema au wa ACT au wa CCM, mna haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano, na mna haki ya kupatiwa ulinzi na msaada inapohitajika ili kuhakikisha mikutano inakuwa ya amani. Sheria hiyo imewapa jeshi la polisi mamlaka ambayo wakiamua kuyatumia vibaya wanaweza wakavuruga mikutano. Wanaweza wakavuruga mikutano. Inasema hivi: chama cha siasa kinachotaka kufanya mkutano wa hadhara au maandamano kinatakiwa kitoe taarifa kwa mkuu wa polisi wa eneo husika siku 2 kabla ya mkutano huo au maandamano hayo. Ndio maana nilimwandikia OCD barua tarehe 4, au sio? Kwa sababu sheria inasema polisi wajulishwe siku 2 kabla ili wajiandae kutoa ulinzi na msaada itakapohitajika. Sawa sawa? Mnanielewa? Kwa tunachotakiwa ni kuwapa taarifa. Tuna vitabia tabia sisi wa vyama tusiokuwa CCM. CCM huwa hawaombi, huwa wanafanya tu mikutano. Sisi tusiokuwa CCM mara nyingine kwa sababu ya woga au kutokujua au ujinga tu, tunaenda kuomba kibali cha mikutano. Sheria haijasema tuombe kibali. Sheria imesema unatoa taarifa tu. Tunataka kufanya mkutano wa hadhara Ndungu, eneo la mikutano Ndungu, kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Watakaohutubia mikutano hiyo ni kina fulani. Madhumuni ya mkutano huo kujenga chama, kufanya maandalizi ya uchaguzi, Au jambo lolote lile tunalotaka kuzungumza sisi wanachama na wananchi, mradi hatuendi kupanga njama za kupindua serikali ya mama, au hatuendi kufanya njama ya kukata watu mapanga au ya kwenda kuiba. Mnanielewa? Kama sababu ni kufanya maandalizi ya uchaguzi, ni sababu halali. Mnanifahamu? Kama sababu ni kufanya maandalizi ya uchaguzi, ni sababu halali. Nani aliyesema kwamba tukikaribia kwenye uchaguzi mikutano inapigwa marufuku mpaka kipindi cha kampeni kitakapoanza? Nani, imeandikwa wapi hiyo? Mnanielewa? Imeandikwa wapi hiyo? Sawa sawa. Kwa wajibu wetu ni kutoa taarifa kama nilivyoeleza. Sasa nimesema polisi wanaweza wakatuvuruga kwa kutumia sheria hii. Sheria hii inawaruhusu polisi kukuambia hivi, badala ya kufanya mkutano tarehe 6, sisi tumesoma hali ya usalama sio nzuri, fanya tarehe 7. Unanielewa? Mi nimekuja tarehe 7 leo nifungate, natakiwa niwe najiandaa kula pilau huku. Wakisema tufanye saa, si wameshatuvuruga tayari? Angalau wamenivuruga mimi, au sio? Wanaweza wakakuvuruga. Wanaweza wakakwambia badala ya kufanya mkutano saa 9 mchana mpaka saa 12, sisi tunadhani hali ya kiusalama na nini sio nzuri sana, fanya saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi kila mtu yuko shambani. Unanifahamu? Alafu ukiwagusa sasa, sisi hatujazuia mkutano. Hatujazuia. Tumesema fanya saa na saa 2 hutapata mtu. Unanielewa? Badala ya kufanya eneo lile la sokoni utasumbua watu sana, watu siku ile kuna soko, kuna nini, utafanya mkutano kule karibu na wanakochunga ng'ombe hawa jamaa zangu. Nani atakayeenda huku? Unanielewa? Kwa kuna ile sheria sio nzuri, kwa maana inawapa polisi mamlaka ya kuvuruga mikutano yetu kisheria kabisa. Unanifahamu? Inawapa mamlaka ambayo katika nchi ya kidemokrasia hawapaswi kuwa nayo. Kazi yao ni kutoa ulinzi na msaada. Sawa sawa. Sasa kwa hiyo sheria iko hivi. Sheria hii haiwapi wao mamlaka ya kukataza mikutano kabisa. Haiwapi mamlaka ya kupiga marufuku mikutano. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo sasa tumezuia, hawana mamlaka hayo. Wanaweza wakakuchelewesha, wakakwambia badala ya kesho fanya leo. Wanaweza wakakuvuruga kwa kuambia fanya asubuhi badala ya jioni. Unanielewa? Lakini kukuambia hufanyi kwa sababu sisi tumesema hufanyi, hayo mamlaka hawana. Mnanielewa? Hawana. Hata aseme nani, hayo mamlaka jeshi la polisi la Tanzania kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa hawana. Mnanielewa? Sasa wanatuvuruga, kwa hiyo wanakataza mikutano kinyume cha sheria. Kinyume cha sheria kabisa. Mnanielewa? Hiyo ni mikutano ya hadhara na maandamano kama huo ambao mlikuwa mmeupanga jana. Mnanielewa? Je, mikutano ya ndani je? Mimi si nimewaambia hapa tunakiuka amri ya OCD. Je, OCD ana mamlaka ya kutuzuia mikutano ya ndani kama huu?
Anayo? Hana. Hana kabisa. Sheria ya vyama vya siasa imeweka utaratibu wa mikutano huo niliousema unahusu mikutano ya hadhara na maandamano peke yake. Mikutano ya ndani hawana mamlaka nayo yoyote. Tukiamua kufanya mkutano sisi usiku kucha leo, mchana kutwa leo, OCD na jeshi la polisi hawana mamlaka hata ya kutuuliza mnafanya nini. Tutawaambia hayo hayawahusu. Tusubirini kwenye mkutano wa hadhara. Mkiona tunafanya mkutano wa hadhara hakuna barua kwa OCD, tuulizeni. Tukifanya mkutano wa ndani hata hayo mamlaka ya kutuuliza hamna. Tunaelewana? Kwa hiyo nikisikia, na niliambiwa viongozi wetu hapa, baada ya kukataliwa mikutano ya hadhara, mkaomba kibali cha mikutano ya ndani. Nilikasirika sana jana nilipopata hizi habari. Nilikasirika sana. Nikasema inawezekanaje kiongozi wa chama wa wilaya au wa jimbo au wa kata, tumefanya mikutano ya hadhara miaka 30 na ushee, bado anaomba kibali cha kufanya mikutano ya ndani ambayo jeshi la polisi hawamo kabisa, hawahusiki kabisa. Kwa ilinikera, na siku nyingine sirudie. Kwa sababu gani? Unajua, ukimwandikia barua ya kumwomba kibali cha mikutano ya ndani, kwa kumwandikia tu unamwambia kwamba ana mamlaka ya kukupa au kukunyima kibali. Unanifahamu? Unamwambia ana mamlaka ya kufanya nini? Ya kukupa hicho kibali unachokiomba au kukunyima. Ndio maana amewaandikieni barua, anasema hata ya ndani hakuna. Mlimwandikia, mlimuomba kibali, hamkutakiwa. Ugomvi wenu, kama kulikuwa na sababu ya ugomvi, ilikuwa ni wa jana. Hamkupaswa kumwandikia, kumwambia chochote juu ya mkutano wa ndani, kwa sababu hana mamlaka ya kuingilia mkutano wetu wa ndani. Mnanielewa? Tusipende kujipendekeza pendekeza kwa mapolisi. Sawa? Kwa hiyo nimalizie hoja hii. Nimalizie hoja hii. Nimalizie hoja hii kwa kusema hivi. Kwa tunafanya hiki kikao cha ndani, kikao halali kabisa. Anayefikiria na atakayefikiria kwamba tunavunja sheria na aje. Na aje.